Lakini nisisahau nitoe rai kwa wakuu wa wilaya wote nchini waige hiki kitu ambacho kinafanyika katika halmashauri ya Gairo. Kwa kufanya hivyo, watakuwa na nafasi ya kuonyesha fursa mbalimbali zinazofanyika katika wilaya zao kwa wakulima na wafanyabiashara wanaofanya shughuli za kilimo katika maeneo hayo. Kwa hiyo niwaambie tu, moja ya lengo kubwa unapopewa nafasi ya uongozi ni kuhakikisha unaongoza kwa mfano na kuleta tija na kuleta matokeo ambayo yanakuwa kwa faida kwa wananchi na taifa zima kwa ujumla. Kilimo kinahitaji hamasa, kuwaonyesha watu kuwa kuna namna ambayo tunaweza kuifanya kuwasaidia watu wa kawaida kutokana na umaskini kwa kuingia katika sekta ya kilimo hapa nchini. Ndugu washiriki, kama nilivyotangulia hapo awali kuwa maonyesho haya ya Samia Kilimo Expo 2024 yanafanyika kwa msimu wa tatu hapa katika wilaya ya Gairo, huku lengo kuu la maonyesho haya ikiwa ni kuwakutanisha wakulima na wafugaji na wadau wote wanaohusika katika
Vya ushirika endapo vitakuwa imara vitasaidia sana sasa kuweza hii mifumo yetu ya kuuza mazao kupitia ushirika na kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani utaweza kufanya kazi. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo, tutahakikisha tunaendelea kuvisimamia vyama vya ushirika viwe vyama imara ambavyo vitaweza kumhudumia mkulima ili aweze kupeleka au kukusanya mazao yake kwenye chama cha ushirika na mfumo wa stakabadhi ghalani uweze kuendelea, kwa maana wadau wetu wenzetu tunaofanya nao kazi, tunasema wenzetu wa stakabadhi za ghala, lakini pia mazao haya kwa sasa yanauzwa kwa mfumo wa kidigitali ambao ni TMX. Mwenzangu aliyetoka hapa kuongea amezungumzia vizuri. Kwa hiyo mimi nipende tu kuhamasisha sana sana wananchi wote ambao mmeshiriki katika maadhimisho haya kuendelea kuona umuhimu wa kuwa kwenye vyama vya ushirika. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, pia niseme tu kwamba kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika tunaendelea kuhamasisha matumizi ya mifumo ya kidigitali. Kwa hiyo tumeendelea kusajili wakulima wetu pamoja na wanachama kwenye mfumo wetu wa kidigitali ambao tumeutengeneza. Huu mfumo kwa kifupi unaitwa Move, unatusaidia kutambua idadi ya wakulima pamoja na wanachama wetu wa vyama vya ushirika ambao tunawahudumia.
Kwetu tulifanya katika mwaka 2022, tukafanya mwaka wa pili 2023, na mwaka huu Mheshimiwa Naibu Waziri tunafanya kwa mwaka wa tatu. Na kila mwaka ambapo maonesho tunafanya yamekuwa na mwamko mkubwa na hamasa kubwa sana. Lakini tumepata mafanikio makubwa sana. Kiwango cha elimu juu ya kilimo bora na ufugaji bora umeongezeka katika wilaya yetu. Matumizi ya mbegu bora, Mheshimiwa Naibu Waziri, yameongezeka. Kwa kupatia tu taarifa, katika maonesho ambayo tumeyafanya siku mbili, wadau wetu kila siku wamekuwa wakiishiwa na mbegu ambazo wamekuwa wakikadiria kuja nazo, kwa sababu wakulima wananunua sana mbegu mpaka mbegu zinaisha. Wadau wetu wa mbolea, jana nimepata taarifa kwamba walikuja na mifuko ya mbolea, lakini yote